Mzee, hii ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Tarehe 10 leo umechelewa.
Tumebadilishana siku, tumebadilishana siku ngapi?
Mbili.
Nimeanza
Tarehe 14.
16. Tarehe 16.
16. Sijaelewa vizuri au nimekuelewa?
Tarehe 16 ndio nimeanza.
Tarehe 16 ndio umeanza, ambayo ilikuwa mwezi wa ngapi?
Dawa mwezi
Croatia, ambao ni wa 9, na leo tuna tarehe
wa 9 tarehe 7,
7, tarehe 7. Kwa hiyo okay, na leo ilikuwa ni wiki ya tatu kwa kuja kupima, lakini kwako imekuwa wiki ya pili.
ni wiki ya tatu ya pili.
Ukitizama mwili wako unauona una asilimia ngapi ya kupata kile ambacho unachotarajia? Ukijikagua, ukikaa kama hivi nyumbani kwako, ukifanya tafakari.
Mimi tafakari ambayo wakati huo naifanya, najiona kama mwili umekuwa mwepesi, ule uzito ambao nilikuwa nao umepungua, kwa sababu nilikuwa nimepima hata kupima ule uzito. Alafu mambo mengine unaweza kujikuta labda si kama hii sehemu ilikuwa inauma, tena shindwa kujua inauma kwa nini, kuna kipindi inauma, kuna kipindi inaacha. Lakini mambo mengine naona hayana mabadiliko sana.
Okay. Mambo mengine hayana mabadiliko sana, mengine yana mabadiliko. Ulikuwa na mambo mangapi hasa katika mwili wako ulioyanukuu ukasema haya ndio changamoto yako?
Mi kwa changamoto kusema kweli, mara nyingi kujitambua kama ni changamoto ilikuwa ni sio rahisi sana, kwa sababu kuumauma mara nyingi siumwi. Kwa hiyo unakuta tofauti tofauti, yaani kutofautisha inakuwa ni vigumu zaidi kwa kutokuwa kwamba nakuwa mara nyingi siumwi.
Mke, wewe ndio unamuuguza mume. Mume wako alikuwa na changamoto ipi na sasa hivi unamuona vipi ukimchunguza vizuri au ukimtazama vizuri?
Kama nilivyokuambia mzee, yeye kuuma
Mm.
au
Jicho lako kwake ni lipi? Mtazamo wako kwake ni upi? Yaani ukimtazama unasema hapa mume wangu yuko hivi. So mimi naamini mke ndo anamjua mume zaidi. Kama mtazamo wangu ni sahihi sijui.
kama anavyosema tu, mimi naona uzito mtazamo kidogo,
Mm-hmm.
mwili kidogo unapunguzika.
Hala, nzuri hali yako. Mbeya, Iringa. Unaweza ukanistahimilia kama dakika 10? Mm.